Nafikiri kijana utakuwa umenielewa. Karibu tena siku nyingine, na hapa ni sehemu sahihi kwa ajili ya vijana wote. Nashukuru sana. Asante. Karibu.
Sasa vijana.
Salamu. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Mzee wangu, karibu sana.
Asante kijana.
Karibu sana.
Ni matatizo makubwa sana kijana. Hususani na familia yangu. Lakini katika kutembea kule kule nikajua hapa ni sehemu sahihi kwa matatizo yangu.
Haswa hapa ndio sehemu sahihi ya kusuluhisha matatizo yako. Unaweza ukanielezea kidogo changamoto yako?
Bila shaka kijana wangu.
Fungu unafunga kama hivi. Umeona? Unafunga hivi kwa 500 hapa mteja hata apingi. Hizi mboga mboga hizi zinyoshi zikae hivi jamani, Amina. Ah!
Sasa ndo naziweka mama.
Sasa unaweka mboga au majani na geukia huku juu kweli? Afu fungu dogo, ongeza kidogo.
Sasa na wewe ofisini kwangu kidogo.
Ah, kazi njema baba.
Funga lakini usilegeze sana, sawa? Hii irudie. Yasilegee sana, sawa? Ngoja kumwangalia babako kula tupende sasa. Wewe Saumu, babako mtoka saa ngapi?
Katoka sasa hivi kapita njia hii hapa.
Mzee Mitomingi. Wewe mzee Mitomingi. Hebu subiri.
Nini tena mke wangu?
Subiri hapo hapo.
Hasira za nini sasa?
Mbona hujaacha hela?
Sasa mke wangu, si ndio kwanza asubuhi naenda kutafuta?
Hivi mzee Mitomingi, jana usiku umerudi umelewa. Alafu sasa hivi unasema unaenda kutafuta.
Ni marafiki tu wananunulia pombe, lakini mimi sina kitu sasa hivi ndio natoka naenda kutafuta. Sio, umenielewa? Ngoja katafute, nikirudi tutajua utafanyaje, lakini hata hivyo ni mwanamke unaweza kujiongeza ongeza, si unafanya biashara ya kuuza mboga, jiongeze ongeze pale watoto wale bwana.
Hivi mzee Mitomingi mimi unachukuliaje?
Lakini mimi ni wewe si mwili mmoja wewe.
Ishia hapo hapo. Mtoto wangu ni huyu mmoja. Yaani mzee Mitomingi, mimi pesa yangu ya kuuzia mboga nikalisha ile mtoto yako. Pesa yako wewe ukanywe pombe. Hivi una akili kweli wewe?
Siseme mitoto. Ile ni fahari ya boma langu. Wale ni watoto zetu, sio mitoto. Alafu anaponisaidia mimi wale watoto, hata wewe ni mama wao, lazima wakusaidie. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi natoka. Fanya mipango watoto wako.
We Mitomingi, mambo haya.
Yaani tunakutana kutana barabarani hata aibu hauna yani.
Buku.
Sasa si ndio nilikuwa mfukoni, nifanyeje sasa? Hao nitoe koti ukauze upate pesa. Eh? Fanya mpango wale.
Hivi Mitomingi.
Nakwambiaje? Fanya mpango, kachukue mamchicha yale, changanya manyanya, manini, kutoka kule shambani, weka hata kama hamna mafuta, weka na chumvi, wanakula wale watoto, hawana shida. Wale ni watoto wa Simba, mzee Mitomingi hawajaligi. Kambi yoyote wanatembea wale watoto.
We Mitomingi. Mitomingi.
Mzee Mito Mingi.
Oe. Usiseme mzee Mito Mingi, sema kijana wa zamani ambao mambo yake hajabadilika bado, mambo yake ni yale yale.
Mzee wangu huna baya, sawa bwana, kijana wa zamani. Niambie rafiki yangu.
Yaani vijana wa sasa hivi mnipotea kabisa, hajulikani mwanamke nani, mwanaume nani, wote mnasuka. Kwa hiyo wote mkiwa ndani, wote wanawake nyinyi.
Sawa bwana mzee wangu, hamna shida bwana, wewe kijana wa zamani bwana.
Mimi ndo kijana wa zamani, mzee wa sasa, natamba ni mambo yangu ni yale yale.
Inapaswa uitwe hivyo, haina shida bwana. Yamenyooka yani.
Fundi, shikamoo. Nakusalimia fundi.
Usiniamkie bwana. Wewe niambie mzee Mito Mingi za saizi. Haya, karibu mrembo na kusikiliza.
Naomba ushonee kiatu changu nikatikie mimi.
Sawa. Unaweza kusubiri pale.
Sasa hivi.
Salama mzima?
Mzima mambo.
Poa, unaendeleaje? Karibu bwana, tuko kijijini kwetu.
Shakaribia. Kiatu changu nikatikia hapo kwa
Kimefika kwa mzee Mito Mingi, wala usijali. Dakika chache tu.
Fundi, nishonee haraka na wai.
Mrembo, haraka haraka haina baraka. Subiri na kushonea.
Mjini kuna mambo mengi.
Ndio maana unaambiwa mwenda pole hajikwai. Laiti kama ungekuwa unatembea taratibu, basi hata ndale isinge katika. Ndio maana umenipa riziki, lakini nakushonea na kupatia.
Mzee una mambo wewe. Haya, ngoja nisubirie.
Mrembo, tayari kiatu chako.
Umeshona vizuri fundi.
Mtaa huu hamna fundi kama Mito Mingi. Jaribu tu.
Wewe tena.
Njoo vae.
Haya fundi, hii hapa hela.
Mrembo kama wewe ile nini kwangu? Mimi kwako sichukui hela bwana. Unaweza kwenda.
Haya, asante fundi.
Ah, sawa.
Wewe mzee Mito Mingi wewe mzee. Hao mambo tuachie sisi vijana. Ushazeeka sasa hivi mzee, una maajabu gani nawe?
Vijana mnaweza nini? Mabinti kila siku mnakaa kuchwa kwenye vibanda vya dawa vya asili.
We Pili. Pili. Hebu leta hiyo sahani.
Dazai, mbona huji kula?
Mimi ugali mboga za majani kila siku na mimi ng'ombe au?
Nani si mle?
Muni.
Msikombe mboga, hakuna mboga nyingine.
Kadula, unakula mtonge mkubwa hivi.
Jamani, Mungu kuleni jamani. Koje?
Unikome. Baba nitapiga sasa.
Sasa mnaona ugali mdogo, simwambie baba yenu achela kubwa. Simchukua hata ugali na mchicha mnakula. Na kula.
Mwisho kama hizi haitakiwi kulalamika kabisa. Afu da.
Hebu niache.
Mwangalia nini? Mimi si mtoto. Sasa ni mwingi nyinyi mnashindwa kula mkajua huku kuna mtoto hapa.
Tunamleta sahani.
Sasa uko mtonge makubwa kama nini? Seleki.
Maji shiba bwana. Maji bwana, ustaarabu bwana mama siku nyingine bwana.
Sasa hamjashiba sitaitatia wenyewe.
Mzee Mito Mingi,
Ukisikia fahari ya vijana ndio mimi mzee Mito Mingi. Mimi ni fahari ya vijana.
Una baya mzee.
Wahudumu.
Mhudumu.
Njoo njoo njoo.
Mhudumu bwana, tuendelee kulewa bwana.
Mpe sigara hapo nani kwanza Mito Mingi kashafika na Wanzuki sema tajiri. Una baya.
Msinichanganye kwanza. Hapo kwanza bosi nani?
Bosi mzee wetu hapa.
Tajiri Mito Mingi.
Bosi wa mtaa huu.
Una baya.
Tunaanza. Yaani hapa kama tuko shule.
Ndio. Ndio.
Namba moja nataka nini?
Hapa Wanzuki.
Wanzuki tu, Wanzuki tu.
Wanzuki
Wewe, yaani nakujua vizuri wewe. Ukianza kuona kwa mkofi kunipa hela yangu. Nipe kwanza hela yangu kabisa.
Ana baya.
Ana baya.
Ah, mzee Mito Mingi vipi?
Nipo mwenzangu. Haya ndo mambo.
Mimi nakunywa Wanzuki.
Haya ndo mambo haya.
Mimi nakunywa Wanzuki.
Unakaona ka?
Njoo kaa.
Wataka mahindi watu wafanye nini? Kama nini?
Nakupa hii hapa sigara.
Asante. Unaona mhudumu alivyokuwa
Una baya mzee Mito Mingi, una baya.
Mito Mingi.
Unaendelea kulewa.
Wape.
Ya nne.
Hapa umeona hapa change ladha. Watu tumeona ile.
Unataka nini kijana?
Kila konyagi hata moja.
Mhudumu. Leta, shusha bapa vijana wale. Vijana wa leo. Kunyweni.
Wengine wanaweza. Ngoja ni konyagi, mimi nataka kunywa konyagi.
Weka.
Weka vitu, weka
Pombe nyingi
Leta huko, tembeza pombe.
Bosi apimiwi, bosi apime mwenyewe.
Mito mingi.
Na mimi naongeza.
Alipe kwanza hela yangu akishalewa.
Mpe sigara, mpe sigara. Mpe sigara, mpe sigara.
Mingi. Sisi tunaingia kijiwe cha mbele. Una baya kwanza. Hapo uwepo wako bwana. Kwanza ingia kijiweni hapo mbele kwanza kwanza yetu.
Una baya. Ah, sasa bwana. Nendeni tulia hapa. Wewe unaenda? Tulia, tulia, tulia.
Umesema
Wewe tunaondoka, mimi naondoka na wewe, njoo hapa. Njoo. Wote tunaondoka wote.
Sasa nahamia kijiwe kingine, naenda na pombe zangu.
Ah! Mwacha ondoke huyu. Huyu maskini wa pombe wewe una njaa. Pombe
Wewe nini? Ona.
Mambo hayo.
Pombe zote. Oa.
Mimi hapa najua. Mimi ni tajiri mkubwa. Mimi ndo mzee Mito Mingi. Ukisikia mzee Mito Mingi.
Mzee Mito Mingi tayari. Dama uko.
Wewe mama vipi?
Yaani mmekunywa teji zangu mpaka mmesaza. Lakini sasa mzee Mito Mingi hela yangu unaendelea mshe zingine.
Hela gani unadai?
Wewe mzee Mito Mingi usinichanganye, nakwambia kabisa usinichanganye mzee.
Anadai nini?
Na yeye kelele nakwambia mimi sijui, mimi nataka hela yangu.
Anadai. Ah, mimi hela sina.
Wewe mzee Mito Mingi usinichanganye, unasikia mzee Mito Mingi nataka wewe.
Mimi nakwambiaje? Hela sina. I don't care.
Wewe mzee Mito Mingi.
Ah, chukua kwetu. Ondoka na
Naondoka. Mimi naondoka.
Nionekane wakati mara namna gani vipi mimi hivyo mimi nakunywa.
Mimi naondoka.
Mwanangu vipi? Lala. Usiogope, mutaishi maisha mazuri. Mutaishi vizuri, msikie mwanangu. Nataka kujengea ghorofa, unatembea kwenye magari ya kifahari. Lala. Mwanaume ni simba. Tulia simba wangu. Mwanaume ni simba. Laleni wanangu mkue. Mimi ndo baba, mimi ndo mito mingi. Yaani nasemaga kila siku.
Mzee mambo gani bwana?
Tulia, mimi ndo simba, nimeingia katika nyumba yangu. Kama unataka si utafute nyumba yako, kalale kwako sasa. Unakaa kwa baba unasema mambo gani vipi?
Wewe.
Lale vizuri.
Wafanya utoke chooni bwana. Ah.
Dada bwana, fanya utoke.
Oya, akitoka chooni naingia mimi hapo, msifanye mnakaa kaa hapo. Kama wewe amekosa miguu.
Akitoka ni mimi.
Wewe kelele bwana, wewe mtoto mdogo mkubwa anatakiwa apate mkondo wake bwana. Eh.
Azai.
Bwana wewe chooni kuwa mstaarabu basi. Ah.
Umeulizwa. Azai.
Oya toka basi chooni huko, sio mpaka tuje na mapanga babu.
Kwani vipi?
Tatizo mzee mwenyewe mzee mito mingi, watoto wengi, choo kimoja, chekishia watu tunapohangaika hangaika hivi. Ndio nini?
Mboga mboga. Mboga.